Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV, asante kwa kwamba utamsha subscribe na kuwa mwanafamilia bora ya Miujiza TV. Ulipo sisi ndiko ambako tumeamkia. Karibu, endelea kusubscribe Miujiza TV, na hii ni Miujiza Updates, Miujiza Sport kutoka Dar es Salaam. Alfajiri ya leo Januari 9, Young Africans wameweza kuaga ardhi ya Tanzania na kuelekea kule Mauritania. Lengo ni kukutana na Al Hilal, timu kutoka Sudani, ambapo unaelekea katika duru ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka kwa vyanzo mbalimbali vinavyoaminika hapa Tanzania kupitia afisa habari wa mawasiliano ya klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza na Watanzania kupitia Digital Young Africans kupitia Yanga TV kwamba alfajiri ya leo anaweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea kule Mauritania, ambapo watafikia katika ardhi ya Uturuki na baadaye kugeuka kuelekea Mauritania. Kumbuka safari za anga zimekuwa na mamlaka mbalimbali, lakini pia njia zimekuwa na utofauti ama usitofahamu, kwani baadhi ya mataifa ya Afrika kufika ni baada kupitia katika mataifa ya Ulaya. Hiyo bana haituhusu. Stori kubwa ni kuhusiana na Young Africans bwana. Duru ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal pale kwa Mkapa Dar es Salaam waliweza kupigwa bao 2 kwa nungu, yani 2-0. Je, Young Africans ana uwezo wa kwenda kufanya comeback ya hatari? Young Africans ana uwezo wa kwenda kupindua meza? Young Africans anatafuta mbinu na hali ya juu kabisa kuweza kutafuta kushindi au kusogea katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Good news ni kuhusiana na mchezaji wao namba 17 wa jezi mgongoni Clatous Chota Chama. Bwana Chama anasadikika kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao watahudhuria ama kucheza katika mchezo huu ambao utawahusisha wao dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani. Maxi Mpia Nzengeli, Azizi Andambwile pamoja na Attohoula Yao, wao wanamuita jeshi, ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajahusishwa moja kwa moja na kikosi, kwa maana wanabaki hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwasubiria wengine ambao wameenda kupambania taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Afrika kupitia ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana hao ndio watu pekee ambao wanapeperusha bendera ya kimataifa katika ardhi ya Mauritania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Beaver Phrase na hii ni Miujiza TV kupitia Miujiza TV Sport Updates all the way from Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe YouTube, TikTok, Facebook na Instagram at Miujiza TV. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Subscribe.